Ni Ijumaa nyingine nzuri kabisa ambayo Mungu ametupa. Nikukaribishe kwenye mfululizo wa masomo yetu hapa hapa The Servant Media. Nikukaribishe kwenye mfululizo wa masomo yetu. Unaweza ukanifuatilia pia kwenye social media zangu, Instagram page yangu ambazo zinaonekana hapo chini, Facebook, kwa ajili ya kuendelea kupata masomo mbalimbali ambayo tunaendelea kuyatoa hapa hapa The Servant Media na kwenye social media zangu. Leo tuna kichwa cha habari kingine kizuri kabisa kinachosema visivyoweza kutetemeshwa vitabaki salama. Visivyoweza kutetemeshwa vitabaki salama. Au unaweza ukasema vinavyoweza kutetemeshwa havitabaki salama. Kinyume chake tu, vinavyoweza kutetemeshwa vitatetemeshwa. Waibrania sura ya 12 mstari wa 27 hadi mstari wa 28. Waibrania sura ya 12 mstari wa 27 hadi wa 28 nitasoma. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na hicho. Mstari 27 anasema, lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile visivyoweza kutetemeshwa, kama vile vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa viweze kukaa. Kichwa cha habari, visivyoweza kutetemeshwa vitabaki salama. Mtazamaji wangu wa The Servant Media, Mungu pekee ndiye aliyetuumba na kutuweka hapa duniani. Ni Mungu. Ni tamaa yake kutuona tukiendelea kuishi na kufanikiwa tukimtegemea yeye, Mungu asiyeweza kubadilika. Ni tamaa yake kutuona tunaendelea kuishi tukimtegemea yeye. Pamoja na akili, pamoja na utashi mkubwa Mungu aliyompatia mwanadamu, kamwe mwanadamu hatakiwi afike mahali na kufikiri kuwa anaweza kuishi kwa nguvu zake au kwa ujanja wake. Usije ukafanya hilo kosa. Hatari tunayoiona kwenye jamii ni kuwa wanadamu wanafikia mahali na kujiaminisha na pengine kujidanganya kuwa akili walizonazo zinaweza kuwalinda. Ni hatari kubwa kudhani kwamba akili ulizonazo ndio kila kitu. Mungu hana nafasi kwa sababu wewe ni profesa, kwa sababu wewe ni dokta, kwa sababu wewe ni msomi mzuri. Ni hatari kubwa sana. Ni hatari kwa mwanadamu kufika mahali kufikiri kuwa maarifa makubwa alionayo ni kila kitu kwenye maisha yake. Ni hatari kufika mahali kwa mwanasiasa kujiona kwamba chama alichonacho cha siasa kinaweza kumlinda. Ni hatari kubwa. Ni hatari pia kwa mtu kufikiri kuwa dini yake inaweza kumlinda. Ni hatari. Ni hatari kufikiri kuwa elimu kubwa ulionayo ni suluhisho ya mambo yote. Ni hatari kufikiri kuwa mali nyingi ulizonazo, pesa ulizonazo ni majibu ya kila kitu kwenye maisha. Ni hatari. Ni hatari kufikiri kuwa mtumishi fulani ndio jibu, ndio jawabu lako, ukamwacha Mungu. Ni hatari kufikiri umaarufu ulionao utakusaidia. Ni hatari kufikiria cheo ambacho unacho hapa duniani, madaraka makubwa ulionayo ni kinga. Wako watu wengi walikuwa na vyeo vikubwa, hawapo tena. Historia zinatuonyesha. Ni hatari kuzania na kufikiri kuwa nguvu ulizonazo ni mbadala wa Mungu. Haya mambo ni mazuri, hivi vitu tulivyo navyo ni vizuri, lakini Si vitu vya kuvitegemea kwa 100%. Si vitu vya kujivunia sana. Si vitu vya kufanya umsahau Mungu. Si vitu ambavyo vinatakiwa vikupe kiburi. Sio vitu ambavyo vinatakiwa ujisifie na kujiona we bora kuliko watu wengine. Sio vitu vya kukufanya ukose utu. Hivi vitu vyote anavyojivunia mwanadamu mpaka wakati mwingine anamsahau Mungu, vinaweza kutetemeshwa na kuhamishwa ndani ya dakika chache. Kama nilivyosema, ni vitu vizuri sana vya kumsaidia mwanadamu, lakini kamwe havitakiwi kuchukua nafasi ya Mungu. Havitakiwi kuchukua nafasi ya Mungu kwa sababu moja: vinaweza kutetemeshwa na kuhamishwa muda wote. Ambacho hakiwezi kutetemeshwa ni ufalme wa Mungu pekee. Hauwezi kutetemeshwa na jambo lolote. Kama msikilizaji wangu, wewe umeweka tumaini lako ndani ya Kristo, amini kuwa ufalme usioweza kutetemeshwa uko ndani yako. Ni ufalme imara, ni ufalme wenye nguvu hapa duniani na maisha yajayo. Hivyo basi, kama unayo hii neema ya Mungu kwenye maisha yako, hupaswi kuwa na hofu, hupaswi kuwa na mashaka kwa yale unayoyaona nje kwa macho haya ya nyama. Hata kama yanakatisha tamaa na kutisha, tambua kwamba hayawezi kusimama mbele ya Mungu. Hayawezi kusimama mbele ya Mungu. Vinavyoweza kutetemeshwa lazima vitatetemeshwa siku moja. Mpenzi mtazamaji wangu, kuna mambo yanatokea kwenye dunia ni mafundisho kwetu. Usije ukafanye kosa la kuweka tumaini lako kwa mwanadamu anayeweza kutetemeshwa. Angalia nchi nyingi unazijua za kina Saddam Hussein kule, akina Gaddafi wako, mention them, Hitler, wengi walikuwa na nguvu kubwa, watu wakaweka matumaini yao kwao. Kuna mmoja alikufaga akakutwa kwenye mtaro. Kuna watu walikuwa na mali nyingi hawapo tena. Kuna watu walikuwa na umaarufu mkubwa hata kwenye nchi, wamekufa, wamepotea. Si kwamba hatutakufa, wote tutakufa, lakini ukiweka tumaini lako kwa vitu vinavyoweza kutetemeshwa, kama elimu, kama maarifa, kama chama cha siasa, kama dini, kama mali, pesa, utumishi, umaarufu, hivi cheo, madaraka, hai vyote vinatetemeshwa. Vinaweza vikatetemeshwa ndani ya masaa mawili matatu, mtu akarudi kwenye zero. Weka tumaini lako kwa Mungu asiyeweza kutetemeshwa. Amesema, lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa. Viwezavyo kutetemeshwa vitahamishwa, vile visivyoweza kutetemeshwa vitakaa. Ufalme wa Mungu hauwezi kutetemeshwa. Ulikuwepo, utaendelea kuwepo milele yote. Nikuombee kwa Mungu, weke tumaini lako kwa Mungu asiyeweza kutetemeshwa. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa msikilizaji wetu anayetufuatilia kila wiki. Ninamwombea aendelee kuweka tumaini lake kwa Mungu asiyeweza kutetemeshwa. Elimu nzuri aliyo nayo ni nzuri kweli, mali alizo nazo ni kweli, lakini zisije zikamtoe kwako. Kadiri unavyomtajirisha, akaendelee kukupenda, akaendelee kukutumaini, akaendelee kukujali. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Mungu akulinde mtazamaji wangu, tukutane tena wiki ijayo. Amen.